Basi ni siku nyingine ambayo tumepata kibali mbele za Mungu tuweze kuwepo mahali pamoja kwa ajili ya ushirika, tukifundishana na kuonyana kadri siku ile inavyokaribia. Sasa siku ya leo nitaka nirudie lile swali ambalo ndugu yetu aliuliza siku ya Alhamisi iliyopita. Aliuliza kuhusu mizuka, akauliza mtu akifa anakwenda wapi na mizuka ni kitu gani? Je, mtu akifa alisema, je, anakuwa amelala au anakuwa hajitambui? Kama kuna ndugu zetu wanasema kwamba mtu akifa anakuwa hajitambui, hajui lolote, amepoteza fahamu. Lakini sisi tunataka tuangalie kineno la Mungu linasema mtu akifa anakuwa katika hali gani? Je, mizuka ni watu au ni mashetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningeanza kujibu hilo swali, alitaka kujua wanadamu wanapokuwepo hapa duniani na wanapokufa wanakuwa wako wapi na wanakuwa katika hali gani? Sasa nadhani ningeanzia mahali hapo katika siku ya leo. Kuna hili neno tunasema mizuka au mizimu. Mizuka au mizimu tunasema mara kwa mara kwamba katika lugha yetu ya Kiswahili kuna maneno tunazungumza kuhusu mzuka au mzimu. Kwa hiyo nitaka nianzie hapo kuelezea mzuka ni kitu gani. Sasa je, neno mzuka kwenye Biblia lipo? Mtu anaweza akauliza swali kama hilo. Je, neno mzuka liko katika Biblia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningeanzia hapo, ningetaka tusome kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 28, tuangalie mzuka ni nini. Hapo Samueli alikuwa amekufa miaka kama miwili au mitatu imepita, amezikwa. Sasa tunataka tusome tuangalie, alafu tutasema kwenye somo letu ili tujue kwamba mtu akifa anakuwa mahali gani na anakuwa katika hali gani. Nadhani siku ya leo Mungu ametupa kibali, tutaenda kutambua hilo somo na tutatambua hilo swali maana yake. Nafungua kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 28. Taanzia kusoma mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 14. Tasoma kwa jina la Bwana. Tusikilize kwa makini. Asa, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa ulimu wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikia yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanibashirie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyokatilia mbali au wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka.
Hapa pana ndio tunapata neno anazuka, kwamba pale mzuka wa Samuel ulikuwa unatokea. Bwana Yesu abariki sana. Anasema ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe. Akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunapata mzuka kwamba hapa Samuel alikufa, alikuwa amekaa kama miaka miwili nadhani au mitatu hivi, alikuwa yuko kaburini. Sasa kuna huyu mfalme ambaye amekuja, alikuwa anaitwa Sauli. Sasa Sauli sasa yeye, Waisraeli walikuwa na kawaida kama mfalme anataka kupigana vita na nchi fulani, wanaenda kuuliza kwa nabii au wanaenda kuuliza kwa Bwana. Sasa huyu Sauli wakati wa Filisti wanataka kupigana na Israeli, akaenda kuuliza kwa Bwana. Bwana akusema naye, akusema naye kwa nabii, akusema naye kwa ndoto, akusema naye hata kwa Urimu Thumimu. Ikabidi sasa atafute mganga wa kienyeji. Anasema akaenda kwa mwanamke mwenye pepo wa utambuzi ili kuuliza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona alipoenda kwa huyu mwanamke mwenye pepo wa utambuzi ili aweze kuuliza huko, amefika pale huyu mwanamke, huyu Sauli ameongea na yule mwanamke, kajigeuza kwa sababu Sauli alikuwa ameua waganga wa kienyeji wote na wachawi wote. Sasa yeye kimemgeukia, Mungu amemwacha, asemi na yeye, inabidi sasa atafute waganga. Alipoongea na mganga kajigeuza, kavaa nguo ili asijulikane, nguo za magunia. Mganga anamuuliza, anamwambia wewe hujui kwamba Sauli amekataza? Hajui kama ndio Sauli mwenyewe amekataza kufanya mambo haya. Ndio akamwambia Bwana, haitakupata chochote, wewe nifanyie tu, nipandishie huyu ambaye ndakuambia. Ndio mganga akafanya uchawi wake pale, tunaona mzuka wa Samueli ukaja. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ukiendelea kusoma hapa kidogo, maandiko hayasemi kwamba huyu alikuwa sio Samueli. Yaani huyu mzuka, maandiko yanaonyesha alikuwa ni Samueli mwenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Hebu niendelee. Anasema naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Yule akasema, naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka. Naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe. Akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Ndipo Samueli, mstari wa 15, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha anijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huko unaweza ukaendelea mwenyewe kusoma huko mbele, utaona pale Sauli na Samueli na mzuka wa Samueli, niseme hivyo ndio itaeleweka vizuri. Sauli na mzuka wa Samueli wanaongea pale, na Samueli anamwambia ikiwa Bwana amekuacha kwa sababu kumlipizia kisasi kwa Amaleki, sasa ameuweka Israeli, amewaweka chini ya Wafilisti. Na leo hii alimwambia kesho wewe utakufa na wanao utakuja huku niliko mimi Samueli. Bwana Yesu abariki sana. Sasa watu wengi wanaposoma maandiko haya, kwa sababu hawajui mzuka ni kitu gani, wanaposoma maandiko haya wanasema kwamba hilo lilikuwa jini. Na kuna wengine ukitaka kuwasomea maandiko haya hawataki kusikiliza. Wale wanaofundishwa kwamba mwanadamu akifa anakuwa amepoteza fahamu na kumbukumbu anakuwa hana. Kuna watu wanafundishwa hivyo, leo tutaisema kidogo nayo hiyo. Sasa wale wanaofundishwa hivyo wanakuwa hawataki kusikia mahubiri haya. Lakini hapa neno alisemi kwamba ule mzuka haukuwa Samueli. Neno linaonyesha ule mzuka alikuwa ni Samueli mwenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa mtu anapokufa hapa duniani huwa anaenda katika ulimwengu mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sisi Wakristo tunaita ulimwengu wa kiroho.
Na sisi Wakristo tunajua kwamba mtu sio mwili wa nyama na damu. Tunaposema mtu, mtu yeye ni roho. Roho ile inapomtoka mtu inatoka kwenye nyumba yake ambayo ni mwili wa damu na nyama. Kuna mwili mwingine inauendea ambao ni nyumba ya mbinguni au nyumba ya kuzimu. Unaposoma mzuka au mzimu, manake ni mwili wa kuzimu. Mzuka au mzimu ni miili ya kiroho ya kuzimu. Kwa hiyo kuna mwili wa kiroho wa kuzimu na kuna mwili wa kiroho wa mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kabla sijaenda kuelezea mwili wa kiroho hii vizuri, nataka tusome kidogo kisa kimoja cha watu ambao waliishi hapa duniani wawili wakafa. Alafu tuangalie walivyokufa, walipoteza kumbukumbu, walikuwa wajitambua au walijitambua. Alafu tutaenda kuangalia hiyo miili ya mbinguni na miili ya kuzimu ambayo ni mizuka. Tutasoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 16 mstari wa 19. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 16 mstari ule wa 19. Tasoma hapo kidogo, tunaenda kuangalia watu waliokufa hapa duniani ilikuwaje kwao. Je, walijitambua au la? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kitabu cha Luka nitasoma hapo mstari wa 19, sura ya 16 mstari wa 19, nitasoma mpaka ule mstari wa 31. Anasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na sasa ye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona kisa cha tajiri na Lazaro ambao waliishi hapa duniani, na huyu Lazaro alikuwa ni maskini, alikuwa na vidonda vingi. Haleluya. Hapa injili inakwenda kwa wale watu wanaosema ukimcha Bwana lazima uwe tajiri. Kuna Wakristo wanafundishwa kwamba wewe ukimwamini Yesu ukaokoka lazima uwe tajiri. Lakini hapa tunamwona kuna maskini Lazaro alikuwa na vidonda, hata kujitibu hawezi. Alikuwa anashinda kwenye mlango wa tajiri. Alikuwa ombaomba. Chakula anapotupiwa mbwa naye anapokonya mbwa anakula. Hayo ndio maisha ya maskini Lazaro. Lakini alikuwa mcha Mungu na alikuwa kaokoka. Bwana Yesu abariki sana. Inawezekana yule tajiri alikuwa anamdharau. Hata inawezekana Lazaro alikuwa anamueleza habari za Mungu. Anamueleza habari za Mungu lakini anadharau kwa sababu ya umaskini. Kumbe Mungu hayupo kwa wingi wa mali za mtu. Bwana Yesu abariki sana. Sio kwamba ukiwa na mali nyingi ndio una Mungu, au ukiwa hauna mali ndio hauna Mungu. Hapana. Mungu yuko kwa mwenye mali na asiye na mali. Lakini kwa mwenye mali Mungu alisema hivi, Bwana Yesu Kristo alisema ni vigumu tajiri kulisi ufalme wa mbinguni. Wenye mali wengi ni vigumu kuingia mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huyu tajiri akafa, akazikwa. Haleluya. Tunajua matajiri wanavyokufaga na wanavyozikwa, huwa wanakuja watu wengi sana na wanazikwa vizuri na kunakuwa na sala ndefu sana.
Mpaka watu wanaposikiliza wanasema hakika huyu amekwenda mbinguni. Haleluya. Lakini mtu haendi mbinguni kwa wingi wa sala. Haleluya. Haleluya. Mtu haendi mbinguni kwa wingi wa sala, kwamba tunamwombea sana. Wengine wanamwombea kila mwaka, mtu amekufa kila mwaka anamwombea Mungu amsogeze mahali pazuri. Na wengine wanasema Mungu amweke mahali pema peponi. Inawezekana tajiri walisema hayo mambo kwa sababu alikuwa mtu mkubwa na watu walikuja wengi kumzika. Lakini maskini Lazaro, hata maandiko hayasemi kama alizikwa, anasema tu akafa. Haleluya. Lakini walipokufa tu tunaona kule kuzimu sasa wakaonana, wakakutana. Hapa duniani wamezikwa, hapa duniani tajiri kazikwa, kule kuzimu anainua macho yake anamuona Lazaro. Bwana Yesu abariki sana. Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahimu. Sasa basi, kwa nini nimesoma maandiko haya? Nimesoma maandiko haya kuonyesha kwamba katika Agano la Kale, kabla Yesu hajafa msalabani, watakatifu wacha Mungu, manabii wote walikuwa wakifa wanakwenda kuzimu, lakini kuzimu ilikuwa imetengwa. Kulikuwa kuna mahali panaitwa paradiso au peponi, ambapo hapo ndipo alikuwa tajiri pamoja na alikuwa Lazaro. Tajiri alikuwa kuna sehemu ambapo panaitwa Jehanamu, alikuwa anaungua. Kuna wengine wanachanganya Jehanamu na ziwa la moto. Ziwa la moto ni kitu kingine na jehanamu ni kitu kingine. Jehanamu ipo hivi sasa kwa watu wote waovu waliokufa hivi sasa. Hata we ndugu yangu ambaye unakataa wokovu, ukifa sasa unaenda sehemu inaitwa jehanamu, utakuwa unaenda mahali pa mateso panaitwa jehanamu. Bwana Yesu abariki sana. Na kuzimu na ziwa la moto ni baada ya hukumu, ndio jehanamu itatolewa, itatupwa kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa basi tunaona walikuwa wanaonana. Tunaona siku hizi watu wanasema bwana peponi. Kuna baadhi ya dini anasema bwana ukifa kule peponi ukienda utafanyeje? Sasa siku ya leo tunajua kwamba pepo ilikuwepo, lakini naenda kuonyesha pepo iliondolewa. Na hiyo pepo ndio mahali ambapo alikuwa tajiri, alikuwa huyo Ibrahimu na yule maskini. Bwana Yesu abariki sana. Ibrahimu na maskini walikuwa mahali fulani panaitwa peponi. Bwana Yesu abariki sana. Na kwa sababu ile kuzimu walipokwenda ni himaya ya Ibilisi. Bwana Yesu abariki sana. Na Adamu alivyofanya kosa pale Edeni, Mungu alipokonya mamlaka ya Adamu. Kwa hiyo watakatifu wote wakifa walikuwa wanakwenda mahali panaitwa peponi. Ndio hapo alikuwa maskini Lazaro na pamoja na Ibrahimu na manabii wengine wote walikuwepo mahali hapo. Sasa hawa Ibrahimu na Lazaro walikuwa wanapata raha, walikuwa hawateseki. Lakini tajiri alikuwa anateseka. Hapa katikati nasema kuna shimo kubwa ambalo liwatenganisha. Limetenganisha paradiso na jehanamu, au imetenganisha peponi na jehanamu, lakini yote hiyo ni kuzimu inaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi walikuwa wametenganishwa na damu ya mafahari kwa sababu Yesu alikuwa hajaja kufa pale msalabani. Kwa hiyo kulikuwa kuna walikufa chini ya damu ya mafahari. Mafahari, kondoo, mbuzi. Kwenye Agano la Kale watu wakifanya dhambi walikuwa wanachinja mbuzi au wanachinja kondoo kulingana na ukubwa wa dhambi ya huyo mtu, na huyo mtu sasa dhambi yake inafunikwa. Damu ya kondoo au damu ya mbuzi au damu ya ng'ombe ilikuwa haiwezi kusafisha dhambi ya mwanadamu kabisa, kwa sababu mwanadamu ana thamani kuliko kondoo, kuliko mbuzi. Kwa hiyo ilitakiwa damu ya mwanadamu ije imwagwe kwa ajili ya dhambi za watu ili wasafishwe kabisa. Kwa hiyo damu ya kondoo haikufaa, haikutosha kusafisha dhambi ya mwanadamu, isipokuwa ilifunika dhambi ya wanadamu. Na hicho kifuniko kilichofunika ndio kiliweka kuta kule sehemu inaitwa kuzimu, ikaweka kuta ya kutenganisha pepo na jehanamu, tajiri na Lazaro. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi Yesu au Mungu alikuwa anataka watoe watakatifu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anataka watoe watakatifu kuzimu. Ndio Yesu alipokuja sasa akafa akaenda naye huko. Napenda nisome hayo maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 na mstari wa 51. Mathayo sura ya 27 na mstari wa 51. Mstari wa 51 unasema hivi: na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kuwatokea kutoka makaburini mwao, Baada ya kufufuka kwake wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwamba Yesu alivyokufa, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka akainuka na watakatifu wengi wa Agano la Kale. Hapo Yesu alikwenda kuzimu, akampokonya shetani funguo ya mauti na kuzimu, akampokonya ufunguo wa ufalme. Alipofufuka akafufuka na mateka kuzimu, akafufuka na watakatifu, akafufuka na manabii wa Agano la Kale. Miili ya watakatifu ikaonekana Yerusalemu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa wale watu ambao wajui, siku ya leo nawaambia kwamba ufufuo ulishatokea pale Yesu ambapo alifufuka, watakatifu wa Agano la Kale walishafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa basi kinatendeka kitu gani? Mtu anapokufa kinatendeka kitu gani basi? Na mimi nataka niseme siku ya leo, mtu anapokufa hapo hapo anafufuka katika ulimwengu wa roho kwa muda huo huo. Bwana Yesu abariki sana. Hapo Yesu alipokufa akaenda kuzimu, kilitendeka kitu gani? Kilitendeka kitu hiki hapa. Napenda kusoma tena kitabu cha Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 18 mpaka 20. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Nitasoma kwa jina la Bwana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 18 unasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Kwa hiyo mstari wa 8 unasema mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa tunapata somo, tunapata siri fulani kwamba kumbe Yesu alivyokufa msalabani, mwili wake aliuawa msalabani, roho yake akauishwa. Yaani kwa Kiswahili kingine kwamba mwili ulikufa, roho ikafufuka. Akafufuka katika roho. Ndugu zangu mnaosema mwanadamu akifa kumbukumbu zimepotea, sasa leo mnapata somo, mnapata siri, kumbe mwili ndio unapoteza, unapoteza kumbukumbu, unapoteza fahamu, lakini roho sasa inaingia kwenye ufahamu mwingine, inaenda mahali fulani. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo lile andiko la wahubiri, mahubiri yale ya kitabu cha Mhubiri ambayo inasema mwanadamu akifa amepoteza kumbukumbu yake, anakuwa hana fahamu, yale mahubiri yanazungumza habari ya mwili wa nyama na damu, kwamba Yesu aliuawa katika mwili, mwili wake ulipoteza kumbukumbu, mwili wake ulipoteza fahamu, hisi tano ziliacha kufanya kazi, au milango mitano ya fahamu iliacha kufanya kazi. Na kwa lugha nyingine sisi Wakristo tunasema kwamba kufa ni kutoka katika milango mitano ya fahamu. Milango mitano ya fahamu inapoacha kufanya kazi, basi wewe ndio unaita umekufa mwili. Bwana Yesu abariki sana. Lakini akafufuka katika roho, akawa hai katika roho. Kwa hiyo mwili ulikuwa haufanyi kazi, mwili ulikuwa hujitambui, lakini roho yake ikauishwa, roho yake ikafufuka, ambayo kwa hiyo aliwaendea nafsi walio kifungoni. Huko kifungoni ni huko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tajiri alikuwa kafungwa huko, anashindwa kuchomoka, anaongea na Ibrahimu, anamwambia Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, naomba uende nyumbani kwetu, mtume mtu aende kule akawaambie ndugu zangu wasifanye mabaya ili wasije mahali hapa. Tajiri anashindwa kuondoka, yuko kifungoni. Bwana Yesu abariki sana. Hasa katika kifungo hiko Yesu alikwenda, alivyouawa katika mwili akaenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niendelee kwenye mstari wa 19. Nianzie tena 18 hiyo. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Mstari wa 20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona kumbe Yesu aliuawa katika mwili, akafufuka katika roho. Akaenda akawaendea wale roho waliokuwa wakipinga mahubiri ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akawaendea wale roho. Alipowaendea wale roho, tunapata somo kumbe na wale watu waliuawa na maji ya gharika kipindi cha Nuhu, wakauishwa katika roho. Waliuawa na maji ya gharika, wakafufuka katika roho, wakawa kifungoni kama tajiri, wanateseka. Yesu alipokufa akaenda akawaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nimalizie mstari wa 21. Naanzia 20 tena. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu na wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe kufa kwa Yesu, alipoenda kule kuzimu akahubiri, alikaa kuzimu siku tatu. Siku ya tatu Jumapili alfajiri Yesu akafufuka. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo ilikuwa ni mfano wa vile ambavyo Nuhu aliingia katika safina, akaelea kwenye maji, mvua inanyesha imefunika safina pande zote. Baada ya siku 40 mvua kuisha, Nuhu akatoka ndani ya safina na Yesu siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu abariki sana. Sasa alipofufuka siku ya tatu, ndio hapo Mathayo 27 mstari wa 51 tumesoma. Baada ya kufufuka kwa Yesu tunaona sasa akafufuka na watakatifu. Haleluya. Hapo pepo inaondolewa. Ndugu zangu, mnaposema Mungu amweke mtu mahali pema peponi, sasa hivi pepo haipo. Someni vizuri maandiko, pepo iliondolewa. Bwana Yesu abariki sana. Na Yesu alivyopaa, alipaa na watakatifu wa Agano la Kale akawapeleka mbinguni. Sasa hivi watakatifu wakifa hawaendi kuzimu, wanakwenda mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Na baada ya kifo cha Yesu, damu ya Yesu ndiyo yenye uwezo wa kufanya mwanadamu asafishwe dhambi. Ndiyo maana damu ya Yesu iliweza kuwafanya watakatifu wale waweze kutoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na watakatifu wakatoka kuzimu, akawatoa kabisa, wakaenda mahali ambapo tutakuja kufundishana tena, panaitwa madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mpaka sasa kutoka Yesu alivyokufa, paradiso imeondolewa. Hakuna paradiso, hakuna pepo sasa, lakini kuna mahali panaitwa madhabahuni kwa Bwana, lakini napo ni mahali pazuri, panafanana na paradiso. Ni mahali kama paradiso, lakini sio ile kuzimu. Kwa nini? Sasa hivi naposema mganga kienyeji hawezi kumuita mtakatifu baada ya damu ya Yesu kumwaga. Akiwaita watakatifu, akiwaita watu wote wanaokuja sasa hivi ni wale ambao wenye dhambi. Sasa hivi ninavyosema unaweza kwenda kwa mganga kienyeji ambaye ni mzuri. Kuna waganga kienyeji wa kweli, sio wale matapeli. Ukamuomba akuletee ndugu yako aliyekufa na akamwita akaja. Kwa hiyo wale watu wanaotokea watu usiku wanasema ndugu yangu alinitokea, ndugu yangu sijui kaniambia nini, au tunaita mizuka na mizimu, ile ni miili ya watu waliokufa. Kwa sasa hivi ni watu wenye dhambi. Zamani watakatifu walikuwa wanaenda huko, ndio maana mzuka wa Samueli uliitwa mzuka, lakini ule ulikuwa ni mwili wa kiungu. Tutasoma tena, haukuwa mzuka, isipokuwa walikuwa watakatifu nao wanaenda kule, ila wenye dhambi wako kwenye miili inaitwa mizuka, watakatifu wako kwenye miili inaitwa miili ya kimbinguni au miili ya kimalaika au miili ya neno au miili ya kiroho. Bwana Yesu abariki sana. Watakatifu ndio wapo huko sasa hivi ninavyosema, hawapo kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba mtege sikio tuweze kupata ufunuo wa mafundisho haya mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo Mathayo 51 mstari wa 51 mpaka 53, Mathayo 27 mstari wa 51 mpaka 53 tumesoma. Sasa nilitaka tusome kile kitabu cha Luka. Bwana Yesu abariki sana. Tuangalie Yesu naye alipofufuka watu walizani roho. Bwana Yesu abariki sana. Kwa kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 35 mpaka 43 nitasoma hapo. Karibu nimalize somo langu. Luka sura 24. Nataka nimalize kujibu swali. Luka sura 24 mstari ule wa 35 mpaka 43. Tasoma kwa jina la Bwana. Asa nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazama mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa wanaelezana habari za Yesu kwamba amefufuka. Wale watu wakina Kleopa na mwenzie ambao walikuwa wanaenda kijiji cha Emau, alafu njiani wakatokewa na Yesu, wakawa wakifanya naye ushirika, anawasimulia habari zake zinazomuhusu Yesu, kuanzia manabii, kuanzia Torati, akatembea manabii, anawafunulia Yesu mambo yote aliyofanya ni maandiko. Akati anawasimulia hivyo, ikafika jioni. Ilipofika jioni, wakawa wamefika kwao wakina Kleopa, wanajifanya kama Yesu akajifanya kama anapita, kwa sababu Kleopa na mwenzio walikuwa anakatiza, wakamkaribisha Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Wakamkaribisha nyumbani kwao. Na hiyo tunajifunza somo kwamba kwa sisi wa Kristo, ili Yesu aje katika mioyo yetu, Yesu atubembelezi. Inatakiwa tumkaribishe katika mioyo yetu, tumkaribishe katika, kwa sababu nyumba ya kina Kleopa ni mfano wa mwili wako. Mwili wako huo, moyo wako ni nyumba ya Mungu, na Yesu anataka aingie moyoni mwako akae hapo. Kwa hiyo ukimkaribisha anakuja, haji bila kukaribishwa. Bwana Yesu abariki sana. Karibishe Yesu katika maisha yako aweze kukuongoza. Yeye ndiyo kiongozi bora. Karibisha neno la Mungu liingie ndani yako. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Kleopa akamkaribisha Yesu ndani nyumbani kwao wakati wa jioni. Bwana Yesu abariki sana. Walipomkaribisha wakati wa jioni ndani mwao, wakawa katika ushirika wa kula chakula. Wakamuomba Yesu aombe. Yesu akaomba, akashika mkate akaanza kumega. Alipokuwa anamega ule mkate, wakakumbuka jinsi alivyomega jioni ya Alhamisi. Alipochukua mkate akabadilisha kama kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake, akamega akisema, twaeni mle wote, huu ni mwili wangu. Akamega kwa design ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyomega kwa design ile, sasa wakakumbuka, wakasema mbona kama yeye. Walivyomkazia macho wakaona ni yeye, wakataka kumuofwa. Sisi Wanyakyusa sema kumuofwa. Bwana Yesu abariki sana. Akawa amepotea. Bwana Yesu abariki sana. Akawa amepotea. Basi wakabaki na furaha, wakaenda wakawa na ushirika, wanaongea na wenzao, wanasema alikuwa anaongea na sisi, mioyo yetu iliwakawaka hapo, alikuwa akisema na sisi. Bwana Yesu abariki sana. Sasa wakati wako wanasimulia wenzao katika nyumba wamekaa, ndio Yesu akawatokea tena mle mle ndani. Alipowatokea wale watu sasa wakaanza wakazani roho. Ndio pointi ya kusoma huo. Wakazani ni roho, wakazani sio yeye. Lakini kwa sababu alishafufuka katika mwili wake ule, akasema ni mimi mwenyewe, njooni mnishike. Bwana Yesu abariki sana. Wakamshika, wakampapasa, wakaona ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikufa akaenda kuzimu akakaa siku tatu akiwa roho, sasa akiwa katika mwili wa kiroho, sasa akarudi duniani tena, akarudi kwenye mwili wa damu na nyama. Kumbe roho ikiwa katika mwili wa damu na nyama ndio mnakuwa duniani. Bwana Yesu abariki sana. Unapokuwa ndani ya mwili wa damu na nyama ndio unakuwa upo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nye mwache fujo. Umesikia? Mwache fujo. Mtulie. Umesikia? Na wewe utulie, wote mtulie. Bwana Yesu asifiwe. Mmenisikia watoto, mtulie, mwache fujo. Basi wakati wanafanya ushirika hivyo, ndio Yesu akawatokea, wakamuona ni yeye mwenyewe pale, wakawa wameakiwa, wakajua yeye sio roho. Sasa nakwenda kwenye kipengele kuonyesha huo mwili ambao watu wanakuwa nao, kwamba unapokuwa umezaliwa mara ya pili kumwamini Yesu Kristo, sio kuzaliwa hewa Ni kuwa na mwili fulani, kwamba unapozaliwa mara pili unakuwa ni mtu tena, umezaliwa tena mara mbili, unakuwa uko sehemu mbili, unakuwa uko duniani na mbinguni huko. Sasa nitaenda kusoma mstari ule wa kitabu kile cha Wakorinto, naenda kumalizia Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 40 mpaka wa 50. Tasoma kwa jina la Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 40 mpaka ule wa 50. Tasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu. Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nimefungua kuonyesha kwamba tunaposema waliona roho, walizani Yesu ni roho, au tutasoma maandiko anasema aliona roho zao. Hizo roho zilizoonekana ni miili. Kwa sababu anasema hapa kuna miili ya kiroho na miili ya, anasema hapa kuna miili ya kiroho na miili ya udongo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili unazaliwa katika mwili wa kiroho ambao tunauita mwili wa kimalaika. Yesu aliwaambia wale watu Mafarisayo, mbinguni tutakuwa kama malaika. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tukitoka katika mwili wa nyama na damu tunakwenda kwenye mwili unaokuwa kama malaika, tunakuwa kama malaika. Na huo mwili ndio mwili wa kiungu. Bwana Yesu abariki sana. Zamani nilikuwa nashangaa watu wanasema sisi wanadamu tuko karibu na Mungu. Sasa malaika anasema ni watumishi wetu. Sawa, lakini nikisoma tena maneno naona kama malaika ndio wako karibu na Mungu. Lakini hapa tunafunuliwa kwamba kuna miili ya kimalaika tuliowekewa baadaye. Tutaingia katika hiyo miili. Sasa ukisoma hapa unapata kwamba nikana kwamba siku ya mwisho ya ufufuo ndio tutapata miili ya kimalaika. Lakini siku ya leo nakufunulia kwamba ile miili ya kimalaika hatuipati siku ya ufufuo. Siku unapomwamini Yesu Kristo ukapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, ndio unaonyesha huo ubatizo wa Roho Mtakatifu unaonyesha kuna mwili wako mbinguni unakungoja. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ile miili tunakuwa nayo hapa duniani. Hebu ningesoma kidogo hapo kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza wa 4. Hapo naonyesha miili ile ya kimbinguni ambayo inaitwa miili ya kimalaika tunayo sasa hivi au baadaye. Sasa mimi naonyesha ni sasa hivi kama vile neno linavyoonyesha. Kwenye sura ya 5 Wakorinto wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa. Si kwamba tutataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa anasema nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, yaani huu mwili wangu utakapoharibiwa, utakapokufa na kuoza, lakini kuna nyumba nyingine, nyumba ya maskani ya mbinguni nimewekewa tayari. Bwana Yesu abariki sana.
Kwa hiyo unapokufa katika mwili huu unafufuka katika mwili wa kimbinguni, nyumba ya kimbinguni ambayo haiumwi, ambayo haiteseki, haina magonjwa, haina tabu wala haifi, naanza uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Ndio hapo kwenye mstari wa 50, sura ya 15 mstari wa 50 wa Korinto wa kwanza inasema nyama na damu havitalisi ufalme wa mbinguni. Ina maana mimi sasa nikiuawa katika mwili, mwili huu ukiharibika, nikafuka katika mwili ule, tayari hapo nimeingia kwenye umilele. Nyama na damu havitalisi ufalme wa mbinguni. Kuna mwili tuliowekewa tayari ambao ule mwili unaishi milele. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaposema roho, waliona roho zao, maana zile roho walizoziona, zile roho ni miili ya kimbinguni, ni miili ya kiroho, ni miili ya kimalaika ambayo watakatifu wakifa hapa duniani katika miili ya damu na nyama, wanafufuka katika miili ile, au wanaingia katika miili ile, au wanaiendea miili ile. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Hakika mwili wa kidunia unakuwa hujitambui, unaoza kaburini, ulikuja kwa udongo, unarudi kwa udongo. Bwana Yesu abariki sana. Lakini kuna mwili ambao ulikuja kwa neno, na neno la Mungu ladumu hata milele. Unaokuja kwa neno, unazaliwa mara pili kwa neno, huo mwili unadumu milele, hauwezi kuisha. Neno la Mungu litasimama, mambo yote yatapita, na mwili wa neno utasimama milele yote. Bwana Yesu abariki sana. Nadhani sasa nimalizie na andiko hili, ikiwa maana hilo somo litakuwa lishaeleweka kwamba kumbe mtu akifa anakuwa katika mwili wa kiroho, lakini mwili wa nyama na damu unakuwa umekufa na unakuwa hujitambui, lakini anaingia katika ufahamu mwingine wa kimbinguni, na ule mwili wa kiroho ulitoka kwenye viuno vya Mungu kama vile mwili wa damu na nyama ulivyotoka kwenye viuno vya baba wa udongo hapa duniani Adam, na ule mwili wa mbinguni umetoka kwa baba wa mbinguni ambaye ni Mungu. Kwa hiyo tunakuwa wana wa Mungu, tunachukua mwili kama wa kwake. Bwana Yesu abariki sana. Kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6, tasoma Yohana sura ya 6 hapo nimalize. Ufunuo wa Yohana sura ya 6, kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari ule wa 9. Sasa nalipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wao, ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo nimefungua mstari huu, tunaona Yohana hapa aliona roho za watu zikilia, roho za watu zinaongea. Hasa roho kama haina mwili ina maana haina mdomo, lakini hizi roho zinaongea. Kama zinaongea zina mwili, na huo mwili ambao unaongea roho zinalia, ndio tunaita mwili wa kimbinguni ambao watakatifu wanauendea. Tunauita mwili wa kimalaika ambao watakatifu wanauendea. Tunauita mwili wa neno ambao watakatifu wanauendea.